Mwembe Yanga. Kigoma kufagia uwanja asubuhi asubuhi, majirani mtanitafuta. Ehe. Mume wangu mie, sampuli ya mume. Hey. Na kuona ulivyojisimamisha hapo kama mlingoti. Hiyo hela umepata au hujapata?
Sasa mke wangu ukiniuliza hivyo, kwani ulinipa hela nikuwekee au nikitafuta nikipata nikupe?
Kwa hiyo unanijibu jeuri.
Mimi.
Sasa hapo mimi nikikuita wewe ni mfano wa mume, utanikatalia?
Mie.
Simu zangu za usiku jana hujazisikia au ulikuwa kiziwi? Eh? Hujasikia kwamba natakiwa niende kwenye Kigoma mimi wewe? Hujanisikia na kuuliza? Eh? Natakiwa mtoto wa kike natakiwa niweke makope marefu inchi 12. Natakiwa nipake lipstick, natakiwa nipake wanja. Eh? Natakiwa nikabandike kucha. Natakiwa kijola na natakiwa mchango. Upo nyonyo?
Sasa mke wangu 100,000 tu yoyote kwenye matumizi gani mke wangu eh?
Sasa naona unataka nikuchambulie, tuchukue peni na karatasi tuandike matumizi na mapato. 100,000 hiyo, kijola cha kufagilia uwanja, kwanza cha kuendea shilingi 15,000. Upo? Kijola cha kufagilia uwanja 15,000. Kijola cha kwenye shughuli sasa cha shilingi 15,000, shilingi ngapi? 45. Upo nyonyo? Eh? Kope shilingi 10,000. Upo?
Nipo.
Kucha za nini za jeli 22,000. Upo shogangu? Bado kiatu. Upo? Eh?
Sasa
Bado nauli haijafika laki.
mke wangu, sasa shughuli zimezidi eh? Kila mwisho wa wiki shughuli, kila Jumapili shughuli, kila Jumamosi shughuli. Yaani kwa mwezi unaweza kusema shughuli 8 hivi. Mke wangu mimi vitu vyote ninavyotaja kila siku. Kabati jana nimefungua namna hii, vijola kibao vimedondoka namna hii, kama watu wamepata ajali, zimekusanya nguo sehemu moja kweli. Mke wangu kila siku gharama, kila gharama, nguo zote namna hii. Maana inabidi sasa tufungue duka.
Kwa hiyo unanifokea, yani una nguvu ya kunifokea.
Sikupokei mke wangu. Alafu mimi mke wangu kitu ambacho mimi kinachonikwaza eh? Ukiwa mle kwenye ile kosta yenu mnaona, wewe ndio wa kwanza kukaa dirishani namna hii. Unaweka mguu bei kwenye kiti namna hii. Wewe ndio wa kufanya hivi kweli hivi kweli. Mke wangu hivi kweli, mke wangu. Mke wangu unafanya hivi una dirisha kweli mke wangu. Hapa mimi ndio na yaani mtoto na mimi mume na mke washindani.
Wewe au tushindane? Sasa mume wangu, kwa hiyo unanifokea kiasi gani?
Sikupokei.
Unanimudu, si ndio?
Hamna mke wangu.
Ah, unataka nikamwombe nani hela?
Mimi mke wangu natoa kama
Unataka nikamwombe nani hela?
mie.
Tukitoka na wenye vigoma mnalalamika, wivu kibao. Unataka nikamwombe nani hela?
Mimi nishajiona.
Baba, jitafute. Jitafute, nataka hela.
Nipo.
Upo? Upo shoga yangu, nataka hela.
Mimi sasa mke wangu unaniita shoga kweli mimi? Yeah.
Kwanza kaweke simu yako bondi unipe hela mimi.
Simu ipi tena?
Simu yako ile simu nataka kaweke bondi.
Ile shughuli ya Gongo la Mboto nafikiri ulienda kule mchango ulitoa wapi? Simeweka bondi mimi. Mpaka leo sipatikani hewani mimi. Niko empty.
Tafuta hela.
Yaani mawasiliano wangu mtu nikutane na uso kwa uso, lakini sina
Godoro liko pale, halina taka yoyote, sio lazima tulale kwenye godoro.
godoro.
Kaweke bondi, nipe hela.
Hata kuna kitu gani ndani sasa zamani zaidi ya godoro? Vyote tumeuza, tumeweka bondi vyote. Kuna kitu tena huko? Wewe mara mwisho kuangalia TV lini?
Unajishaua.
Ipo mle.
Nakwambia ukirudi hapa nataka hela. Pambana, uwa iba. Urudi na hela hapa, ama zako ama zangu, usiporudi na hiyo hela. Unataka mimi niende kwenye Kigoma bila sare na usu?
Maringo. Hodi. Maringo.
Ndugu. Nakuja.
Mkwele mkwele mkwele. Ukae.
Ndugu yangu, ndio nilikuwa nataka nitoke.
Vipi kaka?
Ha, ni wewe kweli.
Ni wewe nini?
What is the problem ndugu yangu? Njoo chiki umevaga pensi kama unaendaga mazoezini, mshati mkubwa, masandozi haya kuendaga machooni. Problema nini ndugu? Babako amekuachiaga maduka, duka umefilisi, imebaki mafuemu tu. Ukifika kama bibi mwenye mapengo yani, hata chungwa hakuna, hata sabuni ya magadi unakosa. Pale kwa duka umefunga, baba akakuachia nyumba nzima, wachukua kodi wewe. Yeye kasafi zake, mkwege.
Sasa sikiza ndugu yangu. Wewe ndugu yangu wa karibu Maringo. Umeona bwana?
Kweli kabisa kabisa.
Mimi bwana nimekufuata ndugu yangu. Shemeji yupo?
Yupo sheme akatoka.
Katoka. Niko na shida ndugu yangu ya shilingi 56,000 tu.
Ya nini?
Mke wangu.
Njoo.
Nataka nikamchukulie kijola cha sherehe. Umeona bwana? Alafu sasa yeye mwenyewe kapewa mwanakamati, alafu yule shoga yake ndio rafiki yake mkubwa. Nani? Kijue Samli Jeti Rumo.
Ndio tuna sherehe namna hiyo. Kwa hiyo nataka mke wangu ile hela 56 buku ya nauli yangu mimi mwenyewe. Umeona bwana? Hiyo 55 nataka aende akaeke kope, anunue kijola, akatunze, aweke kucha. Umeona bwana? Apendeze kwa sababu yule mtoto wa kike mimi nahangaika ujue kwa ajili yake yeye ujue. Shemeji yako nampenda bwana ndugu yangu.
Sikia kwa ndugu yangu. Nyumbani chakula kipo.
Chakula cha nini mambo ya starehe ndugu yangu Malingo, kwanza mke apendeze, mke akapate kijola. Sasa bwana, yani mke wangu mimi, yani yule pale bwana, yule sio chura, yule chura babu.
Yaani chura muwenga, chura mkulungwa.
Si umeelewa? Yaani kwanza anategemea kwenye kuna section. Sasa ukimkuta kwenye DCM yao yule pale, yeye ndo kama MC, yeye ndo kila kitu. Anatoa nani? Namna hii akitoa nje namna hii, akifanya hivi. Kama haitoshi anaika namna hii. Watu wewe. Sasa pale mimi kidogo ndio usicheki baba. Usicheki Malingo.
Nacheka umebeba maujinga ya mkeo kichwani.
Ujinga mke wangu anafurahisha gari zima anapiga makelele. Mke wangu kweli tamtaka akikamgua kile namna hii. Ile ya hivi ile. Hivi. Malingo siombe. Mimi Malingo sikufichi, mimi napambana kwa ajili yake yeye.
Sikia basi.
Mimi nimezaliwa
Sikia basi ndugu yangu kitu moja. Sasa nikwambie kitu moja. Kama kitu uwezani nacho, inabidi uachane nacho.
Mimi naweza nacho.
Kama kitu uendane nacho, inabidi uachane nacho.
Kwa nini nishindwe mtoto wa kiume?
Ndio maana serikali kukwambia bange mbaya ni mbaya kweli kweli.
Sivuti bangi mimi.
Wakwambia pombe mbaya ni mbaya kweli kweli.
Sinywi pombe mimi.
Sasa nikwambie sasa yule mwanamke ndio amekuwa kilevi kwako.
Kwa sababu gani?
Umeona ulivyokuwepo hapa sasa hivi. Angalia duka ile frame babako kakuachia imebaki maframe matupu. Kwa ajili ya nani? Ya mwanamke wako kila siku anakwenda kwenye vijora. Hii sasa inakutia aibu wewe. Na mwanamke wako sio sifa ya kuiga kwa mtu kwa jamii, sio hawezi kuiga mkeo na wala mtu hawezi kujiiga matendo yako kama mwanamume kama wewe, kwa sababu anakushusha, anakuzakikisha wewe pamoja na familia yako. Hata kama baba yako angekuwa hapa mjini, angesikia aibu mbaya sana. Sikia ndugu yangu, kwanza ushakuja kukopa sana kwangu.
Ongea taratibu sasa, kila mtu asikie kama unamkopesha.
Ushakuja kuweka, ushakuja
Najua ndio. Hii ya mwisho. Mimi sikufichi napambana. Hizi chupa nazokota.
hapa.
Sometimes kama zina kilo nachukua hata barakoa nikiokota namna inatia namna mradi iwe nzito. Napambana na saa nyingine naokota vitu hata haviokoteki.
Sasa hapo ndio utaokota masufuria.
Wewe nitoe mwanangu Malingo, mimi nitakulipa.
Utaokota masufuria kina mama wanapika, ukapime siso, ndio wanakukamata wanakupiga na moto.
Mimi mwisho wa mwezi sio wakilipa kodi wale mimi nakuletea.
Wapangaji wako eh? Sasa utakuwa kukiishi wewe kwa ajili ya wapangaji na nyumba alojenga babako, na wewe utajengaga hata siku moja.
Mmoja tu.
Shika ibuko. Ndugu yangu tutaonana. Basi mimi ndo natoka.
Sasa sikia, hiyo 55.
Juu ya nini?
Si nikupa 56 umenipa buku.
Hiyo nimekupa ndugu yangu buku utumie hata nauli. Mimi fikiri mwanzo siku ile imekuwa kwa shehe, fikiri unajitolea. Kumbe kwa unakota makopo. Tapigwa moto, mako utakota sufuria za kina mama.
Malingo eh? Umekuwa hivyo baba? Buku nimekuomba 56 unanipa buku kweli? Sasa nauli ya nini? Mimi nikipanda basi namna hii machupa naokota saa ngapi? Mkota makopa na shida nauli. Mama Zale. Na tamani ya makopo hayo. Mama tunacheko pamoja hilo.
Wangu nakwambia shoga yangu ikawa pambe hatari. Si unamjua yule bwanangu wa Kigoma? Shoga yangu si ndio nikampata jana nikamwambia ninunulie kijola. Kaninunulia. Sasa hapa nakwambia, hapa mume wangu tu nimemtingisha. Vijola vyote nishapata shoga yangu, pambe hatari. Shoga yangu udugu kazi.
Udugu kazi na hapo ukiujua. Nipe habari, nipe habari.
Shoga yangu nikaenda pale nikajishaua, nishamdangia yule bwana wa Kigoma dada.
Ehe.
Kanipa 60,000. Mie tena kujifanya nazo shoga yangu, nikaenda pale nikatunza 10,000 ya kwanza, 10,000 na ya pili, nikaambia mnipeni pombe kali kwanza.
Wewe.
Upo nyonyi?
Ehe.
Nikapa nakwambia yani nimeacha simulizi, nikaenda kuweka simu yangu bondi shoga yangu, ile simu yangu nyingine nilioibaga kule.
Shoga, ngoja nikuja nikwambie nikupe habari. Hivi kile kijora akakutengenezea fundi nani? Unajua ulipendeza?
Kanitengenezea fundi diva shoga yangu, hatari pambe, nilipendeza kushinda wote. Sasa shoga yangu, shemeji yako hapa nyumbani nakwambia zemwa.
Ehe, nipe habari.
So, mimi sipendi ukienda kwenye madaladala yenu yale unatoa kiuno nje unaweza kujitingisha tingisha. Yaani nitaka nimwambie na bado na sasa safari nataka nikae juu ya boneti kule nicheze vizuri.
Raha ya goma kucheza, shoga yangu, raha ya goma kumenyunyua kiuno. Hatari.
Sasa shoga yangu, hii tisa. Sare ya kesho kutwa umeipata shoga?
Mimi nimenitumia WhatsApp kwenye grupu, ametupa kwenye grupu shoga yangu hivi hapa nakufanya niende zangu Manzese nikatafute Wewe vipi?
Shoga yangu mimi vijola navyo. We tulia, pambe mwanzo mwisho, nataka nifungie mtaa mwaka huu.
Hichi ni shughuli imesema wapi Vingunguti eh?
Eh?
Shughuli ni Vingunguti vile au
Ile ya Vingunguti shogangu imeahirishwa mpaka tarehe 31. Hii tunayoenda si ya nani, ya Buza.
aha.
Udugu wangu ya kufagilia uwanja kuna sare tatu, upo shoga yangu?
Shoga, shughuli nyingi mpaka nyingine nazisahau. Mimi fuata mkumbo tu, shughuli hazinipiti mimi, kila kinachotoka nipo.
Sasa mwambie mama Nau kile kitambaa nilichomtumia WhatsApp ndio hicho itakuwa sare. Nataka kwanza sisi tuwe na sare zetu nne. Shoga yangu, kama unavyojua mtoto wa mjini lazima uwe sharp. Uwe na mabwana zako wa kutosha. Kwanza bwana wa tarumbeta kama kawaida atakuja bwanangu.
Bibi wewe, wewe bwana wangu tarumbeta. Ule bwana wangu wa Kigoma yule umemsahau.
Nakwambia wote watu tuwakusanye shogangu, tunafanya shughuli pambe. Bwanangu apikipiki atanipeleka mwanzo mwisho, nishampa taarifa. Upo shogangu? Habari. Mtu mzima kwenda kucheza kwenye matope unapiga misamba vile nini yani? Na imani umepata ile hela mpaka unaenda kuchezea maji kule kama mtoto mdogo.
Hamna, mihangaiko yote mibaya.
Yaani
Mihangaiko haijatimia, hela bado sijapata.
ulienda wapi? Ambako wewe umetafuta hela ukakosa.
Barabarani.
Kwa hiyo wewe ulikuwa unatafuta hela barabarani. Umekosa mtu wa kwenda kumkopa, umekosa mtu wa kwenda kumuomba, umekosa kila kitu, umekosa, yani umefeli yani.
Sasa mke wangu, au madeni.
Kwamba mawazo yako yameishia hapo maana yake.
Ngoja. Ayo, yani kila mtaani na deni, kila mtaani na deni, kila mtaani na deni.
Mimi nataka hela, sijui unanielewa?
Ah, sasa mke wangu, sasa ni kweli jamani mama.
Eh? Mtu unajua kabisa una majukumu naoa, una eh?
Ah, mke wangu. Sasa mke wangu kama unataka kuniweka lock up kweli, unanisearch namna hiyo?
Kwa hiyo una buku. Hii buku inatosha nini yani? Haitoshi kope, haitoshi kucha, haitoshi hata kupeleka kijola changu kwa fundi. Mimi naendaje kwa fundi? Kwa hiyo kwenye wanaume utasema wewe ni mwanaume. Inakushinda hata hela ya kunipelekea kijola kwa fundi. Unanionaje yani?
Mke wangu unaniumiza.
Piga tu piga.
Mke wangu unaniumiza.
Endelea piga.
Si mdogo. Kwani napiga Mungu wa mtu hapa?
Una akili.
Baba, shikamoo.
Akili una.
Kwa nini?
Unakula makofi hapa barazani hapa?
Mie?
Wewe ulikuwa unafanyaje?
Uliona makofi mimi? Mwanao mimi unijui? Useme nipigwe? Umenipeleka jeshini mwenyewe. Mpaka ukasema staafu jeshi utapigana na wananchi wenzako. Kweli nipigwe mimi?
Oya, muombe baba yako hela.
Au umesahau?
Acha kujibaguza mzee msema.
Muombe baba yako hela unipe.
Huyu sema anajifunza kuigiza.
Kwa hiyo wewe ngoja kwanza. Hii nguo.
Eh. Sasa baba kama unaona turubai si nguo.
Muombe baba yako hela unipe mimi. Baba yako Sidoni huyu.
Tulia basi.
Nitulie nini, nataka hela wewe? Kuna kutulia hapa.
Una matatizo gani wewe?
Mie niko vizuri baba.
Ho?
Biashara ya duka kule.
Imefisika
Wewe ndio mtoto wake, kaniuliza mimi ndo mwanae.
Anyo mimi namwambia.
Baba nisikilize mimi.
Acha unafiki wewe.
Umeona?
Na sijakuacha hivi umepauka.
Ume nini?
Kapa manga
Umechujuka.
Jua baridi.
Jua wewe peke yako, mbona wewe unang'aa? Anataka kunionyesha nini mimi?
Nataka nikuonyeshe miuno baba mkwe, tulia.
No, wewe una akili.
wewe baba mkwe
Tulia baba.
Unafeli. Angalia hii.
Ngoja baba. Ngoja baba. Wewe nisamehe mimi baba.
Nikuseme nini? Acha ujinga. Mtu kama hafuati tabia zako, hafuati taratibu zako, wewe kama mwanaume kuwa na msimamo.
Tatizo lenu ndio hilo.
Unakaa hapa anataka kunionyesha mimi? Mimi baba yako. Nini bwana wewe? Mtoto wa kike lazima awe na nidhamu. Mnakaa kila saa shughuli, shughuli hatukatazi. Lakini shughuli ziwe na nidhamu, shughuli ziwe na maadili.
ya ndugu yako, sehemu yako karibu.
Ndio kitu kikubwa hicho. Wewe unakaa unayumba, eh?
We.
Umevaa nguo hazieleweki, eh?
Cheki.
Hii sijui imetoboka, sijui vipi, hata sielewi mimi.
Hapendi nguo nzuri, nguo zake ziko ndani.
Ana nguo wapi zote kaeka bondi huyu. TV mnayo sasa hivi? Hujaweka bondi wewe?
Hizi nguo za kufagilia uani wewe ndio za kutembelea hizi.
Huyu njoo za kazi yake anazunguka kila siku anakopea hizi hizi, anakota makopo.
Ah, wewe kokota makopo wewe.
Mtu akiokota.
Wewe kokota chupa za maji wewe.
Malingo.
Tuma maoni yako kuhusu kipindi hiki kupitia mitandao yetu ya kijamii, Facebook ITV Tanzania, YouTube ITV Tanzania.
ITV Daima, Super Brand Africa Mashariki.